Hedhi yenye harufu kali, aidha hedhi inayonuka, inaweza kusababishwa na mambo yafuatayo. We mwanamke, kama manake unapata changamoto ya hedhi kunuka, unatakiwa ufahamu kwamba inaweza ikasababishwa na vitu vifuatavyo ambavyo unatakiwa uwe makini navyo. Namba moja ni maambukizi kwenye kizazi, aidha ukeni, ambapo maambukizi haya ya bacteria vaginosis pamoja na trichomoniasis, kwamba haya maambukizi yanaweza kapelekea harufu mbaya kama shombo la samaki, aidha harufu kali zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza kaambatana na dalili za uchafu. Hivyo unaweza ukaenda kufanya vipimo ili ujue kama ni maambukizi, utibu mapema. Namba mbili, usafi wa uke usio sahihi. Kama mtu anaosha uke kwa sabuni, kwa dawa kiholela, aidha anaosha uke sehemu ya ndani. Always kumbuka uke unajisafisha wenyewe. Kwa hiyo unapotumia madawa, unapotumia sabuni, maana yake unaua bakteria wazuri. Kwa hiyo inaweza kapelekea hali ya we mwanamke kutokwa na harufu mbaya ukeni. Namba tatu, inaweza ikasababishwa na hali ya kuchelewa kubadilisha pedi aidha taulo. Maana pedi ya ndani ukichelewa kubadilisha inaweza ikapelekea hasa damu kukaa muda mrefu, lakini damu ikikaa muda mrefu pamoja na joto la mwili inaweza ikapelekea hali ya kunuka. Kwa hiyo ukiona umechelewa kubadilisha pedi alafu ina harufu, basi ujue kwamba sababu umechelewa kubadilisha hiyo pedi yako. Namba nne, kuvaa nguo za ndani zisizopitisha hewa. Uke unahitaji hewa. Kwa hiyo sasa kama yako unavaa nguo za ndani, hasa nguo za nylon, polyester ambazo hazipitishi hewa ya kutosha kuingia ukeni. Kwa hiyo inaweza ikapelekea mtu kuanza kupatwa na harufu mbaya ukeni kwa sababu joto, mwili unakuwa una sweat mwisho wa siku, kwa sababu na hewa haipo, inaweza ikapelekea wewe kuanza kupata changamoto hiyo ya kupata hedhi yenye harufu kali. Lakini changamoto nyingine za kiafya hapa tunazungumzia, inaweza ikawa ni changamoto za vimbe kwenye kizazi, inaweza ikawa ni shida za kwenye shingo ya kizazi, aidha kwa sababu ya kusahaulika kwa hizi tampuni ndani ya uzazi kwa muda mrefu. Hii inaweza ikapelekea wewe kuanza kupata hedhi yenye harufu kali. Cha msingi, ukiona hedhi yenye harufu kali ukawa unapata hali ya kuchoma choma ukeni, ukajikuta imeambatana na miwasho, imeambatana na kutokwa na uchafu, hakikisha unamuona daktari wako mapema ili upate matibabu. Asante sana, usisahau kusubscribe ili uendelee kujifunza. Lakini huu ujumbe, share video hii na rafiki yako na yeye apate kujifunza. Kumbuka, maisha ni afya.